Waandishi mtoe hela.
Ulidai zawadi lakini zawadi yenyewe umeidai kama mtego hivi.
Waandishi watoe hela. Kila mwandishi ataka.
Kwa hiyo nakupa lakini kwa kuwakilisha kwa mkeo, sio mchepuko, mke. Tuko familia zaidi, sawa? Kwa hiyo utatuwakilishia. I hope utaifurahia.
Yes, mi nimshukuru sana Chuchu. Waswahili husema kwamba mcheza kwao hutunzwa. Hii ni thamani kubwa sana kwa Mtanga mwenzetu kuja kuwekeza Tanga. Kama tunavyofahamu kwamba Tanga kwa sasa hivi imekuwa, uchumi umezidi kuongezeka. Tukija katika swala zima la bomba la mafuta, sasa hivi tunajua kabisa limefikia stage ambayo ni nzuri. Bandari yetu pia halikadhalika kwa sasa hivi pia imezidi kupanuka. Lakini katika hii zawadi ambayo yeye amenipa kwa niaba ya mke wangu, noti mchepuko, kwa sababu nipo kwenye ndoa tayari. So ni kitu kikubwa sana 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 sana. Hata kama kwanza nafahamu kwamba mke wangu ni mdau mkubwa sana kwako wewe. Yaani ni mmoja kati ya watu ambaye anakupenda kupita maelezo. So I hope nikimpelekea hichi kitu atafurahi na ataenjoy, na hii kwenye sikukuu kwenye nini, nafikiri ndio tuko duka letu la kuja kuchukua nguo, mimi mke wangu. Kwa bahati mbaya sijaona nguo za watoto. Mimi na mtoto wa kike pia, by the way. Mtoto wangu wa kwanza ni mtoto wa kike. Nikushukuru sana Chuchu Hans, niwashukuru sana mashabiki wa Chuchu, na pia niwashukuru sana wanahabari wenzangu, kwa sababu hii niliomba kwa niaba ya wanahabari, lakini by the way imekuja kwa upande mwingine, kwa sababu yeye ni mwanamke amepeleka kwa mwanamke mwenzie. So sina la ziada, nikushukuru sana Chuchu, na ninasema pia kwamba kwenye maendeleo yote ya mtoto wa kike basi mwanaume yupo nyuma. Hii yote naweza kusema basi ni jitihada, pia kuna mkono wa Ray Kigosi. Kwa alhamdulillah, thank you so much, asante sana.
Na pia nimetoa zawadi kama mlivyoona kwa mwandishi wa habari ambaye anawakilisha waandishi wote, kwa sababu siwezi kuwapa wote jamani, otherwise nitafilisika afu nitarudi tena Dar na miguu. Na pia natoa kwa mwandishi mwingine kwa upande wa kike ambaye anawakilisha wanawake. Nimeambia chague anachokitaka, yeye kapenda koti kama ya kwangu. Kwa hiyo na nyinyi mnakaribishwa. Karibu sana.
Jamani, mimi kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Tanga, wa jiji la Tanga, tunasema wanawake tunaweza, wanawake hatuwezeshwi, tunaweza kusimama. Ni nafasi ya kipekee kabisa. Ninampongeza dada huyu kwa juhudi na kuthubutu kuona kwamba anaweza. Huu ni mfano wa kuigwa. Usiwe kama golikipa kuwategemea wanaume. Wakati wa sasa ni watu kusaidiana katika swala zima la kuleta maendeleo. Mimi ni mwakilishi wa Clouds Media mkoa wa Tanga. Kwa niaba ya wanawake ninamshukuru sana, na niseme tu kwamba tutakupa ushirikiano wa kutosha. Tutakuwa mabalozi wa wanawake wa mkoa wa Tanga na kualika wenzetu kwamba juhudi hizi aweze kufungua na lingine na lingine ili tuweze kupata ajira za wananchi wa mkoa wa Tanga. Kwa nini ameleta Tanga asiangalie maeneo mengine wakati tunaona Tanga kwamba imedorora kiuchumi? Kufanya hivi ni kuonyesha kwamba anataka kusimama Tanga na Tanga iweze kusimama katika swala zima la kiuchumi. Tushirikiane naye, tumsapoti, tumshauri na tusaidie kumletea wateja ili aweze kusimama. Wanawake wanaweza bila kuwezeshwa. Kwa pamoja tunaweza kuijenga Tanga yetu. Hakika uchumi wa Tanga uweze kufikia mahali pale ambapo tunatarajia. Tukumbuke kwamba mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe, wajenga Tanga ni wanatanga wenyewe.
Haya, asanteni. Asante sana.
Haya.
Vigelegele kidogo.